Mtaro unaopita chini ya ardhi ambao umekuwa katika muda wa miaka 76 iliyopita unaendelea kuwashangaza wakazi wa sehemu ya Mariashoni huko Molo katika kaunti ya Nakuru. Mtaro huo wa urefu wa kilomita 6 unaosemekana kujengwa na wahamiaji wa kikoloni wakati wa vita vya pili vya dunia umetelekezwa huku mvuto wa muundo wake wa kipekee ukiendelea kudorora na huku wakazi wakisalia na maoni kinzani kuhusu sababu ya kujengwa kwa mtaro huo. Mtaro wenyewe ulikuwa na shule ambayo Waafrika wa kutajika walisomea. Wakazi sasa wametoa wito kwa serikali kutambua eneo hilo kama eneo la kihistoria.
Kwa miaka mingi wakazi wa sehemu ya Mariashoni huko Molo wameishi na maswali mengi kuhusu mtaro huu unaopitia chini ya ardhi ambao unakisiwa kuwa wa urefu wa kilomita 6 na ambao umejengwa kwa mawe ya mgodi na chuma pamoja na mchanganyiko wa saruji na kokoto. Ila ni mambo machache tu yanayofahamika kuhusu mtaro huu. Joseph Chemaina mwenye umri wa miaka 62 anatueleza mawili matatu aliyojuzwa na wazaziwe kuhusu mtaro huu. Ulijengwa na wakoloni na kukamilika mwaka 1944 na uliwekwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi.
Wazungu walikuwa wamepanda maua pale Rongai chini. Sasa ilifuatilia hii mto ikaenda ikatega maji. Mali inaitwa Kishagi. Sasa hiyo maji hata saa hii bado inaendelea kutengenezwa hiyo maji.
Kwa sasa kuta za mtaro huu zinabomoka kutokana na uzee, ndani ni giza totoro.
Tulikuwa tukiingia tu mpaka mwisho, na kulikuweko na ngazi ya kutokea kwa ile shimo ya mwisho. Alikuwa imewekwa ngazi 7. Ya juu ni paranda ya kupumuzikia, ni kama meza hivi.
Toka pale tumeingia karibu kilomita 1 na kitu, lakini pale tumebakisha huko mbele imefungana sababu matope imeporomoka. So hatukufika mwisho sababu ni mbali mpaka kwa mlima huko.
Mwishoni mwa mtaro huu mlikuwa na shule ambayo ilifungwa baadaye baada ya vita vya uhuru kuchacha.
Hata kuna mmoja aliyeweza kusoma mpaka ikakuwa MB, ilikuwa inaitwa Njenga Mungai. Na ingine ilikuwa inaitwa Chotara.
Ila sababu ya ujenzi wa mtaro huu haijabainika miongoni mwa wakazi. Wengine wanasema ilikuwa kinga dhidi ya mabomu wakati wa vita kati ya vikosi vya Uingereza na wanajeshi wa Ujerumani, huku wengine wakisisitiza kuwa ulikuwa mtaro uliojengwa ili kupeleka maji kutoka mto uliokuwa karibu hadi kituo cha usambazaji maji kwa mashamba ya wahamiaji wa kizungu. Na huku wataalamu wa historia na maafisa wa serikali wakiwa bado hawajakuwa na haja na mtaro huo, wakazi wanapendekeza kuwa pengine unafaa kustawishwa kuwa eneo la kihistoria.
Serikali hakuja angalia vile anaweza saidia hata kufence hapo, sababu watoto anaweza ingia kuangalia maneno ya hatua huko ndani waporomokee huko.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.